Miongoni mwa wasanii ambao hutumia ubunifu mkubwa sana kwenye kuandaa kazi zao za muziki, huwezi kuacha kumtaja Dulla Makabila. Tumeshuhudia kazi nyingi sana ambazo anatoa zinakuwa na ubunifu kwelikweli. Huwaga anawaza mbali sana. Sasa unafahamu ana ngoma yake mpya inaitwa Nije ama Nisije, ngoma fulani hivi akiwa amevaa husika wa mtoto ambaye yupo tumboni. Sasa mama yake umefika wakati wa kujifungua, kwa hiyo mtoto anauliza nije ama nisije, kwa sababu duniani yapo mengi ambayo yanamwogopesha na vitu kama hivyo. Sasa hii ngoma imemfikia Fid Q ambapo ameposti kipande cha video kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu Fid ameandika, kinachonishangaza kuhusu Dulla Makabila ni huu uwezo wake wa kutoa ngoma zenye ujumbe mzito kwenye mahadhi ya singeli. So ameandika caption fupi sana ambayo ina point kubwa sana, kwa sababu anasema ambacho kinamshangaza yeye kwa Dulla Makabila ni uwezo wake wa kutoa ngoma zenye ujumbe mzito kwenye mahadhi ya singeli. Ukiangalia miaka 5 nyuma au miaka 6 nyuma, muziki wa singeli ulikuwa unachukuliwa ni muziki wa wahuni. Hawawezi pengine kuandika ngoma ambazo zina ujumbe mzito sana. Lakini kwa Fid anasema kabisa Makabila anamshangaza kwa sababu ngoma zake nyingi zinakuwa zina ujumbe mzito. Na ni kweli ukiangalia ngoma kama Pita Huku, hii mpya ya Nije ama Nisije, utaona kabisa Makabila ni mtu ambaye akiandika ngoma zake zinakuwa zina uandishi mzuri, lakini pia ujumbe ambao unakuwepo humo ndani unakuwa ni mkubwa. Nimeona Makabila hapa amekuja kucomment kwenye post ya Fid na kuandika asante sana kaka Faridi Kubanda. Lakini pia nimeona comment ya shabiki ameandika singeli bila matusi inawezekana. So kubwa ni Fid kupenda ubunifu au uwezo wa Dulla Makabila kuandika ngoma zenye ujumbe, lakini japokuwa ni ngoma za singeli, na kiukweli Makabila amekuwa na uwezo mkubwa sana. Niambie, umesikiliza ngoma mpya Makabila Nije ama Nisije, na unaionaje? Tuambie mtazamo wako.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.